Ni mandhari ya kupendeza ya machweo, jua linapochomoza na miale yake, huku vijana mabarobaro wanaotarajiwa kuwa mashujaa wa jamii hii wakijitayarisha kwa sherehe muhimu ijulikanayo kama Esajata Olkiteng. Sherehe hii inafanyika katika mji wa Loitoktok, mji ulioshamiri kwa mila na desturi ya jamii ya Wamaasai. Sherehe hii ni ya kutoa kafara ya fahali kwa minajili ya kuwabariki vijana hao wanaofahamika kama Moran. Ni sherehe inayofanyika kila baada ya miaka 15.
Huwa zinafanywa kila wakati, kuanzia kuanza kutayarisha rika ingine iweze kuchukua usukani. Sana sana huwa tunasema kwa uongozi ya security.
Morani kutoka manyata mbalimbali hukusanyika hapa kwa sherehe hii kupitia mbinu tofauti tofauti za usafiri. Wengine huja kwa miguu na wale wanaotoka maeneo ya mbali huja kwa malori au hata pikipiki. Unapokaribia boma kuu ambapo hususan sherehe hii hufanyika, utasikia nyimbo za Kimaasai, ishara tosha kuwa ni sherehe inayosisimua ari ya jamii hii.
Ni zaidi ya morani 6,000 ambao wameweza kujumuika hapa ili kufanikisha sherehe hii kutoka manyata nne za Leitayok, Leiser, Kuku na Romboi.
Siyo sherehe ya kawaida, kwani baadhi yao wanaonekana wakipandwa na mori wanapoingiwa na mizimwi.
Ndio inaitwa kula mori.
Umuhimu wa sherehe hii ni kutolewa kafara kwa fahali aliyechaguliwa na wazee wa kuheshimika wa jamii hii. Fahali huyo husafirishwa hadi katikati mwa zizi, mahala ambapo maisha yake yatafikia kikomo kufanikisha sherehe ya Esajata Olkiteng. Nyimbo za kusisimua huendelea kuimbwa usiku kucha, huku fahali huyu akipewa pombe ili kumpunguzia machungu ya jinsi maisha yake yatakavyotamatishwa. Kama ilivyo desturi, lazima dume huyu kuandamana na ng'ombe wanne watakaomliwaza japo ni wanyama, kwani Wamaasai wanaamini kuwa ng'ombe pia huwa na hisia kama binadamu. Kila mmoja haonekani kuwa na uchovu wakati wa nyimbo hizi. Nasi tulikesha usiku kucha ili kuupata uhondo wa kilele cha sherehe hii. Jogoo wa kwanza anapowika, inatubidi kukaribia eneo la tambiko ambapo fahali atachinjwa. Sherehe hii inapokamilika, Moran wanatakikana kwenda porini kuwinda simba ili kuonyesha ushujaa wao wa kuwa ngao ya jamii. Mohamed Mahmoud katika makala ya Husuma ya Mila, Shajara ya Leo.